Aimé Boji, waziri wa zamani wa bajeti na waziri wa viwanda na aliyependekezwa kama mgombea pekee toka muungano wa Union Sacrée yake Felix Tshisekedi, anachaguliwa kwenye wazifa huo. Upinzani ambao unapaswa kuchukua nafasi ya naibu muwasilishaji wa taarifa za bunge hawakuwa na makubaliano. Mutita Kalunga Clotilde toka chama cha Ensemble pour la République ya Moise Katumbi alichaguliwa kwenye nafasi hiyo, lakini Christelle Vuanga, mwanachama wa zamani wa Ensemble, amesema chama hicho kilitumia njama ili kuondoa ugombea wake. Kuelekea uchaguzi huo, chama cha UNC ya Kamerhe hakikuwasilisha mgombea kwenye nafasi hiyo yenye ushawishi kwenye siasa ya DRC. Hata hivyo, jina la Aimé Boji linapingwa na wanasiasa wa upinzani walio ndani na nje ya nchi, wakimshutumu kuwa mtu wa karibu na Rais Tshisekedi na ambaye anaweza kumpa fursa ya kusalia madarakani kwa kubadilisha katiba. Freddy Tendilonge, Kinshasa, RFI Kiswahili.